Bwana, mambo vipi mwanamichezo? Vita ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu ujao 2024-2025 itakuwa kali mno. Azam FC tayari wao wameshaingia sokoni na wamefanya usajili kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Ni dhahiri kahiri wamejipanga kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wamejipanga kwa ajili ya taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Jemedari anasema Azam FC wasichukuliwe kimazoea, wana timu na wamejipanga. Nimesoma mahala afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amenukuliwa akisema tukianza kudekezwa kama wao tutachukua kikombe mara 10 mfululizo. Ukiangalia kwa juu juu kauli ya Ibwe na kimazoea utaibeza na kumwona hana lolote, lakini ukweli ni kwamba mfumo wa mpira wa nchi unazibeba Simba na Young Africans kwa kiasi kikubwa. Kama hujui hili utakuwa uko mbali na mifumo ya mpira wa nchi na sitakulaumu. Azam FC ndiyo klabu pekee msimu huu imeanza kufanya usajili ambao unaonekana wameufanyia scouting. Ndio wachezaji wanaweza kuchukua muda kuzoea ligi na maisha ya bongo wakachelewa kuwapa wanachokitaka, lakini hamna shaka sana kwa kuwa usajili ni kamali. Ikitokea wakaingia kwenye mfumo wakatoa walichokiona viongozi na kikaleta manufaa, basi watakuwa hatari sana msimu ujao. Si mbaya sana kwa mifumo ya ndani kwa sababu ambazo hata wao wanazijua, ikiwakataza kupata ubingwa, lakini kuna ishara huenda wakapata kucheza group stage ya vilabu barani Afrika kwa mara ya kwanza tangu klabu kuundwa. Nafikiri hiyo itafikiwa na itafikisha kwa kiasi kikubwa meseji ya Ibwe kwa wahusika. Tangu ligi inaelekea kuisha na mpaka wanafungua msimu na wanafunga msimu, Azam FC walikuwa wanajua wanasajili nani na kwa sababu gani. Hivyo ndivyo Modern Football Club inavyopaswa kuendeshwa. Unafanya scouting ligi zikiwa zinaendelea, mnafanya mazungumzo na mchezaji na vilabu vyao kama wana mikataba, mwisho mnasajili na kutangaza. Sipati picha kama sajili hizi za Azam FC zingekuwa zinafanyika Kariakoo na wachezaji wanatangazwa usiku wa manane, kama tunakula daku ingekuwaje? Au adhuhuri baada ya swala, kama tungeishi mjini tungeambiwa Dar es Salaam umeme unazimika wiki tatu, Azam FC wanafukuza mwizi kimya kimya kama Jmo Machinga mwenzangu, nchi imetulia. Azam FC wanacheza na wana wachezaji 6 kwenye kikosi cha Taifa Stars kilichoenda Malaysia na wana Sospeter Bajana aliye majeruhi kufanya idadi ya wachezaji 7 kwenye timu ya nchi. Hii ni idadi ambayo ukichanganya na wakigeni wanakupa changamoto kwa kugombea kikombe cha nchi na kucheza group stage ya shindano lolote la Afrika. Hata Simba na Young Africans wanakuwaga wametawala hivi Taifa Stars ili kusumbua ndani na nje ya nchi. Beni Kazumali Mtipa, Jemedari Saidi akitoa maoni na pongezi kubwa kwa kile ambacho amekifanya Azam FC kwa maandalizi ambayo ameyafanya Azam FC kwa ajili ya msimu ujao baada ya kuwa amefanyia usajili mkubwa hadi hivi sasa. Wamemshusha mrisi wa Prince Mpumelelo Dube ambaye wataachana naye mwisho wa msimu, lakini pia wameshusha baadhi ya viungo, watu ambao wanakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Azam. Anasema usajili huu ungekuwa ni kwa Simba na Young Africans, nchi isingekalika hadi sasa, lakini kwa vile ni Azam FC hatusikii kelele zozote mjini.